Yes, mtazamaji wa Khamsa TV, karibu tena mara nyingine. Tunafahamu leo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho hapa nchini Azam Sports Federation imepigwa kule Tanga na timu ya Yanga wakitoa ubingwa kwa ushindi wa goli 1-0, goli lililofungwa na Kennedy Musonda dakika ya 13 tu ya mchezo, limedumu mpaka dakika 90 zikamalizika. Wenyewe Yanga wanasema no Mayele no problem. Manake hakukuwa na Fiston Mayele, lakini Musonda akafanya yake, mechi ikawa imemalizika hivyo kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Sasa leo mi nahitaji tutembee mitandaoni, manake huko kuna mengi huwa yanaibuka. Tupite basi kusoma comment katika akaunti moja baada ya nyingine. Tuanzie Yanga, tunasoma komenti 5 na kuendelea katika kila akaunti. Tuanzie Yanga, twende Azam FC, manake Yanga wao wana raha kweli kweli ya ubingwa huko. Kwenye akaunti ya Yanga posti yao ya mwisho ilikuwa ni full time 1-0, kama unavyoona hapo, Yanga wakiwa wameshinda 1-0. Sasa katika comment hapa ya kwanza ni G Nako G Warawara, akaunti yake ina tick, yani ni verified. Anasema wapi wananchi, afu kaweka makopa kopa ya kijani na njano. Lakini akaja mtu mwingine akacomment, anaitwa original underscore Bakedimples. Yeye anasema oh, sisi nso Yanga wananchi, kama umefurahi nipe likes za kutosha. Nafikiri alikuwa anamaanisha sisi ndo Yanga wananchi, kama umefurahi nipe likes za kutosha. Sawa. Mwingine ana comment hapa ni Yanga underscore 4G, anasema Yanga bingwa, afu kaweka alama za moto. Comment nyingine hapa anasema Amedeus Mushi 90 amecomment, anasema get in here. Ameweka alama ya kombe na makopa ya kijani na njano. Sawa. Katika comment nyingine hapa ni Benjamin wa Mambo Jambo, ana tiki, akaunti yake ni verified, ameweka tu alama za makofi, anawapa hongera Young Africans. Mwingine hapa ni Dabo Mtanzania, yeye amecomment akisema timu ya wananchi daima mbele nyuma mwiko. Akaja akacomment hapa mwingine ni Ishak, anajiita Pazia underscore Kariakoo. Comment nyingine ni ya kwake Gunslay underscore TZ, anasema sasa hawa Yanga watakuja kufungwa na nani? Afu kaweka emoji hapo kama unavyoona ya kichozi kinadondoka. Sawa. Akaja akacomment mwingine hapa anasema huyu ni im underscore Angel Mirabeli, ama Angel Mirabo. Yeye anasema Azam bana, sisi tunacheza fainali ya CAF na Mwarabu, tutawashindwa nyie Nguchiro wa Mbande Chamazi. Haya, hizo ni comment nimepitia katika akaunti ya Young Africans ya Instagram. Sasa tunaondoka hapa bana, twenzetu kule Azam FC. Comment zimekuwa nyingi kweli kweli baada ya mechi. Azam wameposti full time 1-0, wakiwa wamepoteza 1-0 dhidi ya Yanga, kombe la shirikisho hapa nchini, Azam Sports Federation. Tupite kwenye comment sasa. Anasema kuna mtu hapa anaitwa Bobu underscore TZ 94 anasema leo tumewalamba, afu kaweka emoji za kucheka. Kuna mwingine hapa anaitwa Mamu underscore Wadomu anasema sifuri nayo ni namba, kwa hiyo 1 1 sawa sawa na 0, afu kaweka emoji za kucheka. Chris Boy anasema Simba ndo mnawaoneaga, sisi Yanga baba zenu. Sawa. Kwenye comment nyingine anasema eti nimetoka timu kubwa nimekuja timu kubwa, timu kubwa ya kaandika tusi hapa. Sawa, ngoja nisisome hapa. Haya, kama unavyoiona. Mwingine hapa anasema wazee wa kukamia kamaliza. Huyo ni Sadum underscore Faraji. Katika comment nyingine hapa anasema hawa ni sel underscore mane tz, anasema mmejiloga wenyewe kuingia kinyume nyume. Ukija kinyume nyume unagongwa na Yanga, kaandika hivyo. Roma underscore Mfwimi Yeye anasema kaandika tusi, ngoja niliruke. Haya, comment nyingine hapa ni Marco underscore Peradius. Yeye anasema sisi sio makolo bana, mmeingia cha kike. Dalali Master TZ amecomment, ameweka emoji za kucheka. Katika comment nyingine hapa naiona ni ya kwake, anasema Efrahim Mabena anasema hii Azam kubeba makombe sijui lini, maana inacheza vizuri tu lakini wenyewe ubingwa hauoni. Sawa, comment nyingine hapa ni ya kwake Elbres underscore Eri anasema tunahitaji mpigaji wa set pieces na koda jamani, usajili wa msimu huu. Nafikiri alikuwa anamaanisha na kona, set pieces na kona. Sawa, katika comment nyingine ni ya kwake huyu anasema Alexis Rodriga 192 anasema nyinyi, oh, ameandika tusi, ngoja nimwache hapa. Sawa, Majani Star anasema hongereni. Katika comment nyingine hapa ni ya kwake anasema im underscore Chambo Junior anasema deal done. Bado tunapita kusoma comment katika akaunti ya Instagram ya Azam FC. Baada ya matokeo haya. Huyu anasema bayfeelings.tz anasema wakamiaji leo kulikoni, kaweka emoji ya kucheka. Mwingine hapa anasema I am Mabaiza. Anasema ameweka tu emoji za kucheka. Sawa. Comment nyingine anasema wakamiaji mmekutana na wakandaji, afu kaweka emoji za kucheka. Huyu ni Mtamatale underscore 003. Okay, Robinho underscore Robi amecomment, ameweka emoji za kucheka. Huyu mwingine anasema ni Hoods underscore star anasema Feitoto amekuwa anachekea chooni huko Forodhani, alafu amemtagi AD collection underscore store. Sawa. Comment nyingine ni ya kwake huyu anasema Frank Fortunat anasema yani Azam kama wale wenzetu wanaoenda mbali wanarudi na makopo. Do, sijui anamaanisha nini. Anyway, kama na wewe kuna kitu umekielewa hapo unaweza ukashusha comment tukajaribu kushare hapa kwa pamoja. Sawa. Mudi Mbawala yeye amecomment anasema kilichowaponza ni kutujia kinyume nyume, yani mganga wa makolo kawadanganya na nyie, afu kaweka emoji za kucheka. Comment nyingine ni ya kwake Zulfat underscore Yanga akaweka emoji za kucheka. John Lameki yeye anasema nimepaka rangi mwili mzima, haya ndiyo malipo da. Kamaliza hivyo. Sawa, tumalize na huyu anasema underscore Dremo anasema nyenyenye kiko wapi? Nyenyenye kiko wapi? Haya bwana, hizo ndio comment katika mitandao ya kijamii Instagram ya Young Africans pamoja na Azam FC. Lakini ni fainali ambayo imemalizika kwa Yanga kutoa kombe hili baada ya kutoa kombe la ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hivyo kombe la Azam Sports Federation limekwenda kwa Young Africans baada ya kuwafunga Azam goli 1-0, goli lililofungwa na Kennedy Musonda. Yanga mechi iliyopita ya nusu fainali waliwafunga Singida Big Stars goli 1-0, lakini Azam FC mechi iliyopita ya nusu fainali waliwafunga Simba goli 2-1. Lakini Azam katika mechi yao ya mwisho ya ligi wametoka kushinda goli nyingi dhidi ya Polisi Tanzania goli 8. Yanga kwenye mechi iliyopita ya ligi wameshinda goli 2-0 dhidi ya Tanzania Prisons. Sasa hebu jaribu kufikiria kilichotokea katika mechi zilizopita na kwenye mechi hii, kwa nini imekuwa na idadi ya magoli machache, yani goli moja tu. Niandikie katika comment kipi ambacho umekiona, afu nitakuja na mimi pia kuzisoma hapa katika posti zetu zijazo. Hii ni Khamsa TV, mimi ni Khalid Msabaha. Chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV.
Khamsa TV, we are the best.